Trump amewataka Iran pamoja na Israel kuacha haraka iwezekanavyo kwa yale mashambulio ambayo amekuwa kila moja akijaribu kutupa kwa upande wake. Bado Iran na yeye hajataka kukubali. Ndo kwanza unaambiwa zile setup za ndege za kivita ambazo zimekuwa zikienda nchi kavu, baharini, lakini pia na angani, tayari zipo kwenye mwondoko na zinatengenezewa direction pamoja pia na marubani wako standby kuweza kuzirusha na kuweza kuzipeleka na kuziongoza kuelekea katika nchi ya Israeli. Na huko pia naye Israel kama kawaida, kama unavyomjua, hajanyeka na wala pia hajakaa kinyonge. Kwa hivyo na yeye anasubiri tu, yani Iran ajibu mapigo na yeye aendelee kufumua mapigo ili mradi mambo yakae sawa. Ila kwa upande wa ndugu yetu bwana Trump ambaye pia ni mdau mkubwa ambaye ameonekana anang'ata na kupuliza, na mdau wake mkubwa hapo ni mwamba wa Israel ambaye amekuwa akimtengenezea zile silaha nzito ambazo hata mwenyewe anazozimiliki. Kwa hiyo kuona silaha ambayo inamilikiwa na nchi ya Marekani, basi jua na ufahamu kabisa kwamba silaha hiyo imetokea katika nchi ya Israel, na hata kama Trump anaweza kawa anajisifu kwamba hakuna silaha inayopatikana sehemu yoyote, bali tunajua mtengenezaji na lile chimbuko linapotokea basi ni kutoka kwenye nchi ya Israel, na ndo habari ambayo sasa hivi iko mjini kama kawaida. Mashambulio yanaendelea kabisa baina ya nchi ya Iran pamoja pia na Israel. Mambo bado hayako shwari, mambo hayajakaa sawa. Cha msingi tukutane kwenye comment.